Anaitwa Raki Osborne.
Raki. So tulifanya interview na Raki. Aliwahi kuniambia kuwa kuna director ambao ni wasumbufu ambao kufanya kazi nao, alikutaja wewe ukiwemo ndani. So unaweza kutuambiaje kuhusu hiyo neno?
Yes, he's right, he's right. Na yuko sawa kusema mimi ni msumbufu, lakini usumbufu wangu unaenda na reason. Sababu
D44 D41 421 D BNKRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Itakuwa poa kijiintroduce peke yake, si mimi nimintroduce. Bro, ni aje?
poa sana.
Labda kutuambia tu jina, umetokea wapi na pia kazi ambayo unajishughulisha nao sana hapa kambi ni ipi?
Mimi naitwa Kasinde Visuals, the brand, but my name is Yves Kasinde. I'm from Uvira. Ndipo natokea kusema kuja hapa kambini. Na mimi ni filmmaker. Yes.
Nakubali sana. Nimekuwa huko ndani ya Jiba Pictures Media House. So labda unaweza kutuambia tu uko hapa kama nani?
So hapa Jiba Pictures nafanya na title mbili. Kwanza ni coordinator producer, pia ni media trainer. Na media trainer kusema mahitimisha hapa kwetu kuna class. Na hiyo class mimi ndo trainer.
Nakubali sana. So labda nikurudishe nyuma kidogo. Unaweza kutuambia kitu gani kilikushawishi sana wewe kuanza kazi ya production?
Okay. Patana na kazi ya production, kwanza tena niseme mimi ni mtu ambaye nimekomalia mwa hii, maana niseme mwa hii career. First of all nilikuwa niko dancer, cha pili nilikuwa actor. Na nimeanza kwa dance ilikuwa 2006 na acting nikaanza 2009. So kufuatana, for example tukisema dancer, dancer sio kazi ambayo mtu amefika mpaka 70 huko kwenye dancer, hapana. So kufuatana hiyo dancer acting, nilikuwa na ile nani niseme creativity kama kutunga story, kushoot maybe. So nikaona tu acha ni focus na hii filmmaking, maybe ni push moja mbili.
Wow. So ukianza career hii ya filmmaking ulikuwa na nani role model ambao unamfuatilia sana kazi zake?
Yeah, of course.
Sasa unaweza kutuambia tu kwa specific, tuambie ni mtu fulani.
Okay, mtu ambaye shortcut maana mtu ambaye nilimfuatilia sana nikataka kupenda. Ni kijana mdogo sana anaishi Dar es Salaam, anaitwa Benny Felix. Ya, sema watu wengi wanafikiria ni mtu ambaye hajulikani kusema kweli. Lakini mimi namjua kwa sababu kuna nafasi ambayo tulimeet naye na akanishawishi, akaonyesha ubest wa hii kitu kama hicho ya.
So ukiangalia kazi ambazo unafanya na ukiendelea huku mbele, unamfikia ama ukiendelea kumfikia ama bado uko nyuma sana?
Na kusema kweli siwezi sema nyuma sana ama nimeufikia, lakini hata mimi kazi nafanya kwa ni kazi ambayo napenda na jamii, wanajamii naikubali. Basi niseme tu bado niko sawa.
Wow. Labda naweza kuuliza swali moja ututofautishie tuelewe si audience, kwa sababu sisi tunakuona ukifanya kazi nyingi sana. Mara unafanya music video, mara unafanya una film. So unaweza kutuambie ili tuelewe zaidi, unakuanga ni director wa mambo na film ama director wa music video?
Okay. Unajua hapa tuko kambi. Kambi kuishi kambi bila pesa ni kazi ambayo hakimake sense. But me for music naenda kama fan tu. Ile tu niko mu industry sasa lazima nifanye. Sasa kama niko na uwezo wa kufanya video music katoka poe kapendwa na community, kwani nisifanye? Lakini hiyo sio category yangu kusema kweli. Mimi mtu ambaye nimebase sana na film, na film ukitaka na unyama wangu niete kwenye film.
Hapo utakubali sana.
Hey, sana kabisa. Ya kwa film najikubali sana sana sana. Lakini music I doing my best tu kama kawaida.
Wow.
Yeah.
Nafikiri umeshafanya kazi nyingi sana hapa mambo na film, tuende kwa upande wa film kama ulivyosema. So ushafanya kazi nyingi sana hapa kambi. So ni kundi gani ya ama group gani ambayo unafanya mambo na filamu uliwahi kufanya kazi nayo kusema hii kundi inafanya kazi poa, inafanya kitu best?
Yeah, cause hata niseme Tuyajenge. Niseme Tuyajenge. Tuyajenge is a best crew. Kweli sijaiona. Tofauti na kusema na mafilm made nini, tuseme zima crew za personal people wanasema hapana company, personal wanasema tufungue group nini hivyo. Tuyajenge wanaongoza.
So Jenge ni best.
Ni best, yes, ni best.
Nafikiri tulifanya interview na director wa Tuyajenge ambaye alikuwa anaitwa jina yake unaweza kunikumbusha kidogo?
Anto Raki Osborne.
Raki. So tulifanya interview na Raki. Aliwahi kuniambia kuwa kuna director ambao ni wasumbufu ambao kufanya kazi nao, alikutaja wewe ukiwemo ndani. So unaweza kutuambiaje kuhusu hiyo neno?
Yes, he's right, he's right. Na yuko sawa kusema mimi ni msumbufu. Lakini usumbufu wangu unaenda na reason. Sababu Raki is a director of film, but Mtu hajaenda darasa, ajui shot ni nini, ajui frame ni nini, ajui kitu ambayo, yani ile kitu ambacho mtu anaanza geti kupitia darasa, Raki ajui. Raki ni director mwenyewe anaamini mimi kama ni mtu ambaye na direct wasanii, nawafunza wasanii nia nini, basi hapo ameita director. Lakini ukiangalia sisi kama mafilmmaker, huyu sio director. Unaweza muita trainer, acting trainer ama casting director ama casting manager, hizo jina wanaitaka hao. Lakini sasa hapa kambi, na sio hapa kambi tu, hata nyumbani kwetu Uvira. Umeita Uvira kuna mtu anaitwa pro. Unajua kusema neno pro, huyo ni cameraman. Unasikia? Ndio pro. Sasa ukiingilia pro na cameraman wapi na wapi? Hiyo kitu wakati nilikuwa nyumbani nilijaribu ku stop hiki na wao kuna wenye wananielewa na wenyewe hawajanielewa kufuatana na ile ubishi. Mtu kile kile anajua na mimi najua hiki hawezi kukosolewa vitu kama hivyo. Najua kina Raki. Kila ukijaribu kumwambia bro, hii kitu kwenye editing itakuwa ni shida. Achana hii kitu tufanye hivi. Sasa yeye upande wake atachukulia ubishi, lakini wewe una correct kufuatana, wewe ndio utafanya, wewe unafanya production, wewe unafanya post production. So yeye haelewi hiyo vitu. Ukamwambia saa tufanye kitu tutajua ukiedit, ataweza kweli? No.
So ubishi wako huo uko na sababu, si ndio?
Yeah, of course kama ninakuwa na picha sababu na sababu. Na sababu. Na mimi kitu ambacho nakimbilia sana mimi kama mimi Director Kasinde, sitaki niharibu jina yangu. Sababu mimi kuna watu ambao wana incorporate. Kuna watu wanataka kujua Kasinde alifanya hivi. Kuna watu wanataka kujua, for example naweza kwambia kuna teacher wangu ambao mpaka sasa hii kila nikipost hata picha ambia dogo focus. Acha mche anaitwa Henry Tuo, anaishi Nairobi, ndio teacher wangu alinifunza film hiyo miaka mingi nakwambia. Na yeye alikuwa creative, project creative wa film kipindi hicho. Mpaka sasa ananifollow page zangu zote. Yaani kila kitu nafanyaga hivyo. Sasa ikifaa kitu nikifaa vitu za ajabu kweli.
Akaona unafanya vitu za ajabu.
Mimi nataka nipambanie credit yangu, naambia bro, ukifanya hivyo unatuharibia sisi. Tufanye hivi. Lakini kizuri nakuwa niko mbishi, na wakati natoa ubishi wanaelewa na tunafanya na kitu tunatoka sawa. Yeah.
So wenyewe tunakubali kazi yako sababu tunakuona sana. So labda kwa swali moja, umeshafanya kazi nyingi na technical crew ambazo maybe utakuta umefanya kazi na camera operator ambayo ni mwingine different na wewe, umefanya kazi na sound man tofauti mwingine, umefanya kazi na sijui na sijui. Kwa hiyo technical crew yote ni nani ambao umefanya kazi kwa sababu jamaa anafanya kazi poa sana?
Mwenye anafanya kazi poa sana. Yeah, mwenye anafanya kazi poa sana. Kwa wale wote nishafanya nao kazi. Kwa acha nikubali cha kwangu. Ndio kama ukubali cha kwako utakubali cha nani? Yeah. Mtu ambaye nishafanya kazi poa sana nikarizika, hata tukienda seti heshima nini kila kitu, na naheshimia mimi part gani mimi nachukua, mimi naheshimia part gani anachukua. Kijana Baby Boy. Yeah, Baby Boy is my, acha niseme my best kwanza. Tena ni mtu ambaye nakuwa najivunia hata kwa kila mtu. Na mtu akiniambia kuhusu Baby Boy naambia kama unamuona Baby Boy unamuona Kasinde. Juu bila Baby Boy, bila Kasinde Baby Boy angekuwa kwenye ndio maana hata kote kwa mimi naenda lazima ni appreciate huyo kijana.
Kweli.
Yeah.
Unafanya kazi poa sana.
Sana sana.
Kwa mfano wa kurepresent umtume anafanya kazi poa kama yako.
Of course anafanya. Maybe wanakuwa changamoto, unajua usifanya kama mimi. So mimi ni mimi na yeye ni yeye. Yeye atafanya zake na mimi nitafanya zangu. Lakini kuna watu kutakuwa na different. For example tu acha nikupatie direct, tulikuwa na production ya Double M film, Double M Production Company. Ni ya jamaa fulani iko majuu kwa Australia. Na huyo jamaa aliweza tumetupatia project za kushoot video music, lakini bado hajatoka mpaka hivi. So mimi nilikuwa nasimamia hapa na kule na Congo, yani Uvira. Sasa mimi nikapiga target. Niko long time sioni wazazi. Napata hiyo offer ya kwenda Uvira kwenda kufanya video music. Ni seme ni opportunity mimi kuonyesha kazi yangu nyumba. Babangu naye nikishika kamera aone mtu wangu anafanya hii kazi kule Kenya pia. Yeah. So nikamwambia Baby Boy, poa. Mwewe mtashoot production za msanii anaitwa Talia, mwingine anaitwa Mlay, mnajua kwa maana Mlay. Na mimi naenda Kongo kushutia watu wa Kongo. Kongo palikuwa wasanii wawili na Kenya kulikuwa wasanii wawili. So tulifanya kazi na nilikuwa naambia vijana wangu, kwa hapa niliacha palikuwa Mbeboy, kulikuwa Adabu, kulikuwa Isa, anaitwa Isa Cyprien, kulikuwa Sharo Santos, wote walikuwa kwa hii crew hapa.
Na mimi nilikuwa Kongo mimi peke yangu. Na nilikuwa nawaambia kila siku nikiwapigia simu, mazee, hii ni competition. I want to see between nyie na mimi nani best. Fanyeni kazi. Yaani mshuti video mpaka huyo WM aseme ni video. Na mimi nishuti kwa WM aseme ni video. So tuangalie nani best. Na kazi imeisha, kazi kila kitu ziko na tushakaoneshana na kila mtu ashaona mwenzake, huyu ndio best, huyu sio best. Okay. Sema kuna baki tu mafans sizoongea leo, lakini soon tu unaona najua producer WM atazitoa. Mwe mafans mtajua yeye alifanya Kasinde, yeye alifanya Bembe Boy, yeye alifanya Kasinde, alifanya ni mbili ni nne maana yake. Mimi mbili, yeye mbili. Na mwe pekee mtaangalia who is the best between the two guys, yes.
Kasinde and Bembe. Nakubali sasa. So nafikiri nikirudi maneno yako tunasema kuwa Bembe ni mtu ambaye umefanya naye kazi na ukamkubali sana kupitia kazi zake ambazo mmefanya pamoja, si ndio?
Nani?
Bembe Boy.
Yeah.
Yeah. So nilikuja kidogo kwa swali lingine ambayo ilikuwa ya pili, kwa trick kidogo. Ni technical crew gani umefanya kazi ama ni mtu gani wa technical crew umefanya naye kazi kwa sababu jamaa asiwezi kushare naye kazi nyingine tu. Tofauti na yeye hakuna nyingine.
Yeah, of course kupitia hapo kuna mtu ambaye siwezi kufanya naye kazi. Na sio kusema sema ni director mbaya, anafanya best sana. Kuna ngoma zenye anafanya Java Boy, ukiangalia unasema yes, jamaa ameenda shule. Lakini kuna kwa zile sitofahamu ambazo ziko, unajua sisi kwenye hii industry yetu kuna kwa mashida ambayo tukifika post production ndio tunaanzia kuokoa. Na ni Data Kijavi. Kijavi kusema kweli siwezi kufanya kazi naye tena. Maybe tuongee na nikuwe makini sana kwenye project yake. Kama mimi nitakuwa director, yeye atakuwa cinematographer. Mimi nikuwe makini sana. Na short short story tu ni kuna music video ambayo ilitoka ya King of Artists Kakuma Fabrice TG, namkubali sana. Fabrice TG tulikuwa na ngoma yake inaitwa Blessing, tumeenda fanyia huko Elias huko Bahari. Na hiyo ngoma Fabrice TG aliitaka mimi kama mimi akaniambia Kasinde, nakuamini sana katika madirector Kakuma, nikamwambia thank you. Nataka tufanye kazi but nataka wewe ukuwe director, Kijavi akuwe nani cinematographer. Nikafikiria mara mbili mara mbili, lakini nikabisha sababu ni mbishi, nikamwambia bro, mimi sijafanya kazi na Kijavi. Kijavi nishafanya kazi ya jamaa mmoja anaitwa Balulizo, na hiyo kazi tulifanya day moja, day nyingine nilifanya mimi Snapchat ya Balulizo. Lakini nikamwambia bro, Kijavi sio mbaya, lakini mimi napenda nifanye kazi kama hizi na mtu ambaye niko naye confidence 100%, 100%. Nikamtajia watu kama Adabu, I have niko na msimu mzuri na Adabu, boy hivyo hivyo also. Nikamwambia Kijavi kweli sawa, let it try. Tukajaribu kufanya kazi, kusema kweli na kazi ilivyotokea sijapenda hata kidogo, lakini vile tu tuko na ile creativity ambayo unajua umefeli hapa hapa, nita fix hapa, yes, nikikosa hapa nitaokolea hapo.
Ni fix hapa ili vitu vikuwe poa, yeah.
Na kule hii makosa tu crew member yote ilikuwa kule yote ilijua, sababu tulikuwa watu wengi, maybe watu wengi wanasema tulikuwa na madirector wengi, lakini sijaamini hiyo. Tulikuwa na Isa Wankonge, tulikuwa na Ali, tulikuwa na yeye Kijavi as a cinematographer, tulikuwa na Saleh as a drone driver, yeah, na mimi nilikuwa hapo.
Director alikuwa ni mmoja.
Lakini kazi tutoka nayo huko, nisikudanganye, kazi ilikuwa ni mbovu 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 sana, mbovu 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 sana. Lakini vile tulifika kwenye post production, kwa kijana Mbeboy hapo ndio aliedit muziki na alifanya ubora wake kabisa, nikamwambia yes, thank you for this, na ngoma ilipendwa kabisa, kitu kama hicho, yeah.
So Kijavi ndo director ama cinematographer ambao ufanya kazi naye kabisa.
Sema kweli, sababu in short tu nikwambie tu, tulijipata kitu ambacho tulifanya kazi zero. Unatoka kule na footage kama 200, ufike post production una footage 50. Zingine zote zimepotea, mara nyingine moja alikuwa recording kitu kama hicho. Nasema maybe alifanya kazi sababu akuharibie jina wewe, ama alifanya kazi juu akufanyie nini? Sasa ndio kuelewa. Ndio maana ukiangalia kwa ile video music unakutana drone shot ni nyingi sana kuliko hata clip za kamera.
Wow.
Yeah.
Kuna kuuliza swali moja tofauti na hiyo challenge. Ni challenge zingine gani ambazo unapitia sana katika kazi yako?
Challenge ni nyingi sana bro. Sana sana hapa Kakuma challenge ni nyingi sana. Ukiangalia hapa Kakuma kuna weather ya jua. Na mimi ni director ambayo siamini sana kushoot kwenye weather ya jua. That why nikipata mtu mwenye kuna budget kubwa, naambia bro, twende Kitale tushoot video. Na utaniambia video inatoka aje. Lakini hapa Kakuma nakutana jua kweli na kweli inasumbua sana. Mpaka tunaonyesha kwa kama reflector nini. Nakutana Kakuma mpaka 12 jua yuko hapo katikati. Kwa mnapiga shot. Mtu mpaka macho unaona giza ipo. Lakini mimi kusema kweli, mimi kama mimi siamini kushoot kwenye jua. Siamini hata kidogo. Yeah.
Unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye kutoka sasa hivi?
Mtu mkubwa sana. Mkubwa sana ambaye siwezi kujieleza hata. Maybe watu watanizungumzia, lakini siwezi kujizungumzia. Lakini ni mtu ambaye nalala kila siku na watch, naangalia ideas za madirector wengine wakubwa ambao natamani kufanya kitu kama wao. Na watu wengine ambao wanasoma filmmaking, kitu kikubwa sana kutaka ufanye vitu vizuri kama mimi. Secret ni moja sana, usilale bro, watch kazi za wengine. Yeah.
So wewe tutajie big three yako kutoka sasa hivi kwa upande wa cinematographer, lakini wewe ukijitoa usijiweke ndani. Wale ambao unawakubali tu big three yako, number 1 unampea nani, number 2, number 3 unampea nani?
Okay. First of all, kwa nikwambia cinematographer, nakubali Yannick from Kakuma 1, ni cinematographer mzuri sana Kakuma. Bembe Boy number 2. Siwezi kumwacha. Wacha Bembe Boy aje. Cinematographer Bembe Boy number 3, number 3, 3, 3, 3. Hapo kwa number 3 cinematographer. Mbona nakubali. Number 3, number 3, number 3.
One.
Acha nimpatie Remi.
Reno.
Remi ya Msudani Mdinka.
Wow.
Aisha poa kwa maana.
Unakubali big three yako si mbaya, tunaikubali sisi wote kwa sababu wewe ni mtu umekaa kwenye game muda mrefu na uko na experience ya muda mrefu, lakini kuna ugomvi mmoja ambao tunataka utamulia hapa, ambao nilifanya interview na Bembe Boy, tulikuwa tunaongelea kuhusu Saleh Real King na yeye Bembe Boy. So nani ni mkali kwenye kazi, kwenye upande wa cinematography? So Bembe Boy alituprovia kwa upande wake, lakini pia na uko na maoni yako kwa upande wako. So unaweza kutuambia kulingana na wewe, unaona unatuamulia aje huu ugomvi baina ya Saleh na Bembe Boy? Wewe unaupangaje ama unaweza kututafsiria aje ili si audience tuelewe zaidi?
Mimi ukiniambia between Saleh na Bembe Boy, of course Bembe Boy nampatia chance. Yeah. But Saleh sio mbaya. Lakini kitu kama mnashindwa kuelewa nyinyi ma journalist. Kama vile mimi ukiniambia niko cinematographer. Yes, ni kitu nafanya. Lakini it's not my, sio nani passion yangu mimi kuwa cinematographer. Ndo Saleh. Mimi najua Saleh sio cinematographer. Lakini kitu anafanyaga sababu apate pesa. Mimi Saleh category unaniambia Saleh. Saleh nataweka ni content creator. Yes, nitamweka hapo. Saleh naweza mweka kwa drone driver, naweza mweka hapo. Saleh naweza mweka kwenye editor mzuri kambi, naweza mweka Saleh, kitu kama hicho. Lakini cinematographer hapana.
So upande wa cinematographer unamweka Bembe Boy, Saleh unamweka mambo na content creator, drones, sijui pilot, vitu kaa hizo.
Sio kwa baya, ni kufuatana na kazi ambayo anafanya. Cinematographer ni kitu kingine. Sote tunafanya hiyo, lakini sio passion yetu. Tunafanya hiyo cinematographer, tuna shoot, tunaenda kwa maharusi, tuna shoot maharusi, tunaenda kwa filmu, tunapata filmu iko mbele ya kamera, nini vitu kama hicho. Lakini sio kazi yangu. Hata Ray tunamuona Ray sometimes anakuwa anashoot huyu Ray, unasikia Ray. Lakini hata yeye ukimuuliza wewe cinematographer anakuambia hapana. Mimi ni director and actor. Basi azika. Lakini sasa mimi niko director ndio sina uwezo wa kufanya hivyo. Niko uwezo wa kufanya hivyo na maybe naweza fanya kushinda hata ule cinematographer mwenyewe. Yeah.
Lakini wewe uko passionate na hizo vitu.
Yeah, of course.
So wewe unawaambia nini ma filmmaker wa kambi? Unawaambia neno gani ili wajipate pate pia?
Okay, filmmaker hapa kambi nitaambia tu filmmaker yuko na department mingi sana ambaye yeye anacheza kama yeye na akajipata kabisa yuko na yuko kunako. Lakini shida sasa hapa kambi watu wote wanakimbilia ku position hizi directing na cinematography. Sijui wa jamaa wanapataga nini huko. Bro, kuna vitu vingi sana.
Kuna mpunga.
Mimi nakwambia kuna mtu ambaye anaitwa Heritier Elelwa. Heritier Elelwa is not a director, is not a cinematographer. Na ni filmmaker mkubwa paka Kakuma because ya sound yake ambayo anafanyaga. Kazi yake ni sound peke yake. Yaani sound Heritier, ukisema cinematographer make na cinematographer, filmmaker paka Kakuma ambaye ni best for sound. Kila mtu atakwambia Heritier. Sababu gani? Alijibrand kupitia sound. Is not a producer. Ah ah. Hii ni sound ya film peke yake. Ukitaka sound ya film mtafute Heritier utapata. Achana Heritier. Yuko jamaa mmoja anaitwa tusomaga naye film na Saidi mkali sana upande wa Gafa. Anaitwa Guy. Guy nani pale? Sasa jina lake moja ya Kisudani, Msudanese. Jamaa is a best light man. Ukisema akupigie filamu yako light, hata kuna filamu moja tulikuwa tunachapa kina Jiba Pictures, yeye ndio alifanyia light jamaa. Ukiangalia light mpaka unasema yes, jamaa ni best. Light tu, lakini hapa sasa Kakuma ukiambia watu Shike reflector utakuwa light man kwenye anaona kama unamdharau kabisa. Ama jaribu tu my boys kumwambia my boy tuko production. Nataka uko light man kwa production. Na simu yako atakatia.
Unaona unamdharau.
Atakati. Atakata, anaona kabisa ni kazi yenyewe ni make sense. Make sense. Watu kuna kazi zingine za maana sana na zinaingiza pesa kama rana.
Na zinaingiza pesa.
Jamaa kazi yake ni kukimbia tu. Leta hiki anaenda. Hiyo tu anamuingizia pesa. So tusifocus sana na kamera nini. Yes, ni muhimu tujue kamera. Lakini tusijui sana. Kitu ambacho kiko na watu wengi, achana nacho. Jiweke hapa, mbona unaona hapo uko peke yako na kila job utakuwa unapata wewe, utakuwa unapata wewe. Yep.
Uko social media account kama vile YouTube, Facebook, vitu kama hizo.
YouTube.
Yeah.
Mimi YouTube sina. YouTube sina, but niko na Facebook page, niko na LinkedIn page niko nayo, niko na Instagram, pia niko na Twitter.
Labda audience ama fans wakitaka kutafuta wewe wanakutafutia na jina gani?
Okay, Facebook page, maana jina langu zote ni Kasinde Yves, Yves Kasinde ama Kasinde Visuals. Page zote ukisearch tu hivyo utanipata.
Wow.
Yeah, na password ni moja, siwezi kuambia. Yes.
Si lazima uniambie. So neno moja pale kwa wasanii ama maactor wanaoko kambi ambao wanataka kufanya kazi na wewe unawaambiaje?
Yeah.
Hivi unaweza kuwa kuna bei kubwa. Watu wengine wanaweza kushindwa kufanya kazi na wewe wakiogopa kuwa Kasinde price yake huwa ni kubwa sana. So unawaambiaje ili wakujie sana?
Okay, wote nitawaambia tu wakae tune na wakiwa nikubali na wafanye kazi na mimi. Kuna kitu kinakuja siku hizi tu kutoka kwa msanii Fabrice TG. Unajua siku hizi nikipost post nini lakini bado hakijaiva. Ili kiiva tu kila mtu atakubali na kusema kweli Kasinde ni nani. Yeah, binadamu is coming.
Bado ni kazi ya mikono yako.
Yeah, bado ni kazi ya mikono yangu. Kwanza kuanzia post production mpaka mwisho.
Nakubali sana. Thank you for your time, nakubali sana. Yeah. I'm your host D44 D4 and 41 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview nyuma kamera ni kuna Jenson. Bye bye.